Kosa la kisheria Balile, ili tunaomba sana mtusaidie. Hakuna Mtanzania atakamatwa, hakuna Mtanzania atawekwa ndani, hakuna Mtanzania atafungwa kwa kukosa bima ya afya. Lakini tunamwambia ukitaka kupata leseni ya biashara basi uwe na bima ya afya. Tutaonyesha mifano, tumeenda Rwanda, tumeenda Ghana, nchi ambazo ni za Afrika. Rwanda polisi anakusimamisha barabarani, bima ya afya iko wapi? Sisi tunaulizwa sijui bima ya gari, sijui matairi. Rwanda anaulizwa bima ya afya iko wapi? Kwa sababu it is mandatory. Lakini mandatory wao wameiweka tu kwamba bima ya afya ni lazima, lakini ikatoka presidential declaration, presidential decree ya kusema kila mtu awe na bima ya afya. Rwanda unaenda kwenye ofisi ya halmashauri kuomba hati ya ardhi, lazima uonyeshe bima ya afya. Na ndio maana leo Rwanda bima ya afya ni zaidi ya asilimia 99. Bima ya afya si jambo rahisi. Nadhani wahariri ni watu ambao mnasoma sana na mna research sana. Angalieni mijadala ya siasa za Marekani, siasa za Europe, ni bima ya afya kwa wote. Ni bima ya afya, na Marekani wamejadili hili jambo kwa zaidi ya miaka 100. Na sasa hivi bima ya afya wao ni lazima. Tena ukiangalia bei yao, hata sisi tuna of course na uchumi wetu kidogo mdogo. Kwa hiyo nimalize kwa kusema sisi tuko tayari kupokea wahariri maoni yenu na ushauri wenu, kwa sababu bado tuna nafasi ya kuboresha lile jukwaa, schedule for amendment, jedwali la marekebisho. Sasa bahati mbaya labda niseme kuna watu wananiambia, waziri, si umesema umeleta jedwali la marekebisho, mbona hatulioni? Linakuwa public document baada ya kwamba limeletwa bungeni, baada ya kwamba mswada umesomwa mara ya pili, watu wanaanza kujadili. Labda ndio nilimwambia mwanasheria mkuu wa serikali, labda pia atusaidie, maana mwingine akienda mtandaoni anachukua tu mswada anauona upo kama ulivyo, lakini sisi tuna jedwali la marekebisho ambapo sasa tunalitable rasmi bungeni baada ya kuwa sasa mjadala. Wakati nawasilisha hotuba yangu nasema, lakini nimeambatanisha pia na jedwali la marekebisho.